Maana Simba, wana Simba wote sasa hivi wana raha. Mechi ya kirafiki umeiona, kiingilio kima cha chini sio 500, sio 1000 kama wengine, umeona kama hao, lakini unaona 10,000 na watu wamekuja mechi ya kirafiki.
Sio bure.
Mechi za ligi mageti yanafungwaga haya, ikishafika saa 10 mpira umeanza tu basi, wa nje wa nje, wa ndani wa ndani, kwamba uko ndani wanaweza wakauana. Huu ndo ukubwa wa Simba. Niwasifie sana mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wana upendo na klabu yao, lakini washabiki wa Simba wanapenda burudani, lakini ni watu wa mpira. Wameacha yaliyopita si ndwele, sasa tunagonga yajayo. Lakini kila mwana Simba unamuona anafurahi na Simba yake, alichotoa 10,000 yake hapa akaja uwanjani, alichokipata uwanjani amestahili, anaamini. Leo Simba hii kila mtu sasa hivi sasa anaiki, yani kila mtu, wale waliokuwa watupendi, kila mtu anaisemea Simba. Akicheza na mwingine, mwingine huyo akucheza striker yake sijui wawili, lakini yule akienda kucheza na mwingine kamfunga huko, huko aliongezeka huyo striker. Je, mbona usemi mabeki? Angekuwepo huyo striker mabeki wangezuiaje? Umeona? Kwa hiyo kila utakayocheza na Simba sasa hivi watasema yule mbovu mbovu, lakini sisi tunasema sasa hivi sasa tunakwenda kila mtu atatoa pointi zake tatu, kila mtu tutaokota, na karibuni wataanza kulalamika, hawachelewi.
Hiyo operation
Ala, hawachelewi kusema TFF Simba sijui Karia Simba.
walalamike nini sasa?
Ndio maana sisi tunakosa watu wote watakuwa. Kwa hiyo tunapokwenda sasa, tunakwenda kuwafanya kuwaziba midomo yao na kuutoa ule ufalme wao uliokuwa kwenye miaka hii mitatu.
Sawa, Mzaramo, leo tumeweza kumuona Leonel Ateba kwa mara ya kwanza, wanasimba mmemshuhudia hapa katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Pengine kiwango chake kinaridhisha?
Left footer kaja kwa ajili ya kufunga, sio kudrive mipira. Watu wa kudrive mipira tunao kina Diblo, kina Chasambi, unamuona kabisa mchezaji wa Ulaya lakini yuko Tanzania, alikuwa hajulikani kama huyu, kumbe katoka Ulaya.
Sasa
Unamuona na yeye anafanya kazi yake. Unamjua mchezaji wa Ulaya we?
nani?
Bwana awe si wawesu. Si unaona ukimwangalia Diblo, ukimwangalia na awe si wawesu, wanakosana nini?
Au
Yule kama expert wa Tanzania, expert lakini anatoka hapa hapa Tanzania, vitu anavyovifanya vikubwa.
kumbe wale wa Ulaya.
Wana Simba wameanza, yani mwana Simba kila alikuwa anachelewa tu. Yule ni mchezaji ambaye akicheza msimu mmoja tumpeleke Ulaya, na sisi hatuna longolongo. Mtu akileta hela mchezaji anaenda kwenye maendeleo, potelea mbali.
Hamna tabia kuzuia nyinyi.
Umzuie wapi? Mpira maisha yake. Mahusiano mazuri kwenye mpira ndo inatakiwa. Ndio maana Okwi alikuwa anauzwa kila anapokuja hivi, na mpaka akaojiwa akasema yeye hata akistafu apewe hata pale awe meneja wa timu au awe kiti meneja, potelea mbali akistafu soka.
Hujaongelea nafasi ya magolikipa, naona ushindani umezidi kuwa moto. Aishi Manula amerudi leo, dakika 45 za mwanzo mmemshangilia kweli kweli kwa yale aliyofanya.
Hichi unasemaje? Unasemaje huyu kanilitoa mchezoni bwana.
Aishi Manula, Manula bwana.
Simba ina makipa wazuri sana sana, ndio maana unamuona leo Musa Kamara kaondoka, lakini ukawaona makipa wengine wamefika wamefanya vizuri. Kwa hiyo ina maana kwenye swala la kipa kiukweli Simba ina bahati ya kuwa na makipa wazuri, haswa huu ujio mpya, makipa wazuri sana wanafanya vitu vizuri, umeelewa?
Wa? Musa Kamara,
Makipa wanafanya vitu, Musa Kamara lakini ukiwaangalia hata leo nilitamani nayo acheze ndugu yangu Feruzi, angecheza leo raha sana yani.
Ayubu.
Ningefurahi. Abeli
Amecheza.
wanafanya, Feruzi hajacheza leo.
Ila Mzaramo bwana, mimi naona furaha imezidi kuwa ya moto kwako. Ngoja kupumzika.
Wewe unataka kitu, wewe unataka kitu gani? Wewe mbona unamzungumzia Aishi tu, Aishi unanifosi Aishi?
Unaona kusema nini? Mimi nimeuliza.
Mimi Aishi sipo kwenye gari yake, nikwambie tu kabisa, sipo kwenye gari yake. Mtu alionitoa machozi mimi simtaki. Simtaki.
Uondoki na Aishi kumbe.
Mtu alionitoa machozi mimi simtaki. Kwa nini ulinitoa machozi? Mimi mashabiki walikuwa wananitachawa kwa ajili yake.
Ndio.
Nini na nini. Kwa hiyo mimi ukiniambia magolikipa wangu, nao magolikipa wangu.
Na
Hao wengine mimi wala usinikangie mbuyu. Nitakuwa mnafiki.
ulimlalamika sana.
Sio mimi, wote wana Simba wote. Kwa maana Simba, wana Simba wote sasa hivi wana raha. Mechi ya kirafiki umeiona? Kiingilio kima cha chini sio 500, sio 1000 kama wengine.
Sio bure.
Umeona kama hao. Lakini unaona 10,000 na watu wamekuja mechi ya kirafiki. Mechi za ligi mageti yanafungwaga haya. Ikishafika saa 10 mpira umeanza tu basi, wa nje wa nje, wa ndani wa ndani, kwamba uko ndani wanaweza wakauana.
Huu ndio ukubwa wa Simba. Niwasifie sana mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wana upendo na klabu yao, lakini washabiki wa Simba wanapenda burudani, lakini ni watu wa mpira. Wameacha yaliyopita si ndwele, sasa tunagonga yajayo. Lakini kila mwana Simba unamuona anafurahi na Simba yake. Alichotoa 10,000 yake hapa, akaja uwanjani, alichokipata uwanjani amestahili, anaamini. Leo Simba hii kila mtu sasa hivi sasa anaiki. Yaani kila mtu, wale waliokuwa watupendi, kila mtu anaisemea. Simba akicheza na mwingine, mwingine huyo akucheza striker yake sijui wawili. Lakini ile akienda kucheza na mwingine kamfunga huko, huko aliongezeka huyo striker. Je, mbona usemi mabeki? Angekuwepo huyo striker mabeki wangezuiaje? Umeona? Kwa hiyo kila utakayecheza na Simba sasa hivi watasema yule mbovu mbovu, lakini sisi tunasema sasa hivi sasa tunakwenda kila mtu atatoa pointi zake tatu. Kila mtu tutaokota, na karibuni wataanza kulalamika, hawachelewi.
Hiyo operation
Ala, hawachelewi kusema TFF Simba, sijui Karia Simba, ndio maana sisi tunakosa watu wote watakuwa.
walalamike nini sasa?
Kwa hiyo tunapokwenda sasa tunakwenda kuwafanya kuwaziba midomo yao na kuutoa ule ufalme wao uliokuwa kwenye miaka hii mitatu.
Sawa, Mzaramo, leo tumeweza kumuona Leonel Ateba kwa mara ya kwanza, wanasimba mmemshuhudia hapa katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Pengine kiwango chake kinaridhisha?
Left footer kaja kwa ajili ya kufunga, sio kudrive mipira. Watu wa kudrive mipira tunao kina Diblo, kina Chasambi,
Braza huyo.
unamuona kabisa mchezaji wa Ulaya lakini yuko Tanzania, alikuwa hajulikani kama huyu, kumbe katoka Ulaya. Unamuona na yeye anafanya kazi yake. Unamjua mchezaji wa Ulaya we?
Nani?
Bwana awe si wawesu. Si unaona ukimwangalia Diblo, ukimwangalia na awe si wawesu, wanakosana nini? Yule kama expert wa Tanzania, expert lakini anatoka hapa hapa Tanzania.
Kumbe wale wa Ulaya.
Vitu anavyovifanya vikubwa. Wana Simba wameanza, yani mwana Simba kila alikuwa anachelewa tu. Yule ni mchezaji ambaye akicheza msimu mmoja tumpeleke Ulaya, na sisi hatuna longolongo. Mtu akileta hela mchezaji anaenda kwenye maendeleo, potelea mbali.
Hamna tabia kuzuia nyinyi.
Umzuie wapi? Mpira maisha yake. Mahusiano mazuri kwenye mpira ndo inatakiwa. Ndio maana Okwi alikuwa anauzwa kila anapokuja hivi, na mpaka akaojiwa akasema yeye hata akistafu apewe hata pale awe meneja wa timu au awe kiti meneja, potelea mbali akistafu soka.
Hujaongelea nafasi ya magolikipa, naona ushindani umezidi kuwa moto. Manula amerudi leo, dakika 45 za mwanzo mmemshangilia kweli kweli kwa yale aliyofanya.
Hichi unasemaje? Unasemaje huyu kanilitoa mchezoni bwana.
Manula, Manula bwana.
Simba ina makipa wazuri sana sana. Ndio maana unamuona leo Musa Kamara kaondoka, lakini ukawaona makipa wengine wamefika wamefanya vizuri. Kwa hiyo ina maana kwenye swala la kipa kiukweli Simba ina bahati ya kuwa na makipa wazuri, haswa huu ujio mpya. Ujio mpya, makipa wazuri sana wanafanya vitu vizuri.
Wa?
Umeelewa?
Musa Kamara,
Makipa wanafanya vitu, Musa Kamara, lakini ukiwaangalia hata leo nilitamani nayo acheze ndugu yangu Feruzi.
Ayubu.
Angecheza leo raha sana. Ningefurahi Abeli.
Amecheza.
Wanafanya Feruzi hajacheza leo.
Ila Mzaramo bwana, mimi naona furaha imezidi kuwa ya moto kwako. Ngoja kupumzika.
Wewe unataka kitu, wewe unataka kitu gani? Wewe mbona unamzungumzia Aishi tu, Aishi unanifosi Aishi?
Wewe unataka kusema nini? Mimi nimeuliza.
Mimi Aishi sipo kwenye gari yake, nikwambie tu kabisa. Sipo kwenye gari yake. Mtu alionitoa machozi mimi simtaki. Simtaki.
Uondoki na Aishi kumbe.
Mtu alionitoa machozi mimi simtaki. Kwa nini ulinitoa machozi? Mimi mashabiki walikuwa wananitachawa kwa ajili yake.
Ndio.
Nini na nini. Kwa hiyo mimi ukiniambia magolikipa wangu, nao magolikipa wangu.
Na
Hao wengine mimi wala usinikangie mbuyu. Nitakuwa mnafiki.
ulimlalamika sana.
Sio mimi, wote wana Simba wote. Anafanya mafanikio kwa 75% 80%. Kwa hiyo tunapokwendea wakitimia 90% 100 hii watu tutakimbiana, ambayo mtu unasikia anachukua 15. Hii pichi ujue tunayocheza ni ndogo sana.
15 hayo magoli Mzaramo.
Ya, inawezekana tena vizuri kabisa kwa kikosi hiki cha Simba. Kwa kikosi hiki inawezekana.
Kikosi cha Dibra Fernando Mavambo.
Aisee, yule mchezaji hata akiwa anatolewa na kocha watu wanalalamika kwa sababu wanataka waone ile burudani. Yaani Mo, kiukweli Mo Dewji katuletea sasa burudani. Usajili aliyoufanya kweli kasema kwamba wana Simba nataka niwaburudishe.
Chaguo sahihi kabisa.
Umeona? Chaguo sahihi. Kile kitu alichokisema kwamba miaka mitano nyuma anataka timu ikashindane na vilabu vikubwa Zamalek, Al Ahly. Simba sasa ndo kashaikuja mwenyewe. Unajua hapa katikati kama alipoteza alivyoondoka yeye.
Ndio.
Tukawa hatuoni sasa usajili, unaona analetwa Jobe, analetwa nani, unaona mara huyu kasema hivi, mara huyu hivi, lakini hivi sasa kila mwana Simba sasa hivi, wewe unaona kabisa wana Simba sasa hivi, kila mwana Simba anafurahi. Hata tukiojiana hapa umsikii mtu Mzaramo chawa, Mzaramo kapewa hela, Mzaramo kasafirishwa na hela, wote wakikaa watakwambia mwamba mmoja tu Mzaramo na si mwingine. Kwa hiyo.